Kijana sapota mkubwa sana wa Azimio la Umoja ameshindwa kuenda nyumbani. Akatoka pale asubuhi amepiga jezi yake safi ya orange, rangi ya ODM, alafu amepiga blue chini, amepiga blue juu na kikofia chake pale. Sasa mambo imeenda ndivyo sivyo. Kijana amekosa njia ya kuenda nyumbani. Akivua ODM inatoka, akivaa Azimio ndio hiyo inatoka. Sasa njia ya kuenda nyumbani ni gani? Amechanganyikiwa, itabidi atafute namna ya kufika nyumbani. Kenya Kwanza, William Ruto amesema hana ubaya na mtu, hana wakati wa kulipiza kizazi na mtu yeyote, hana ubaya na mtu yeyote, haendi kumkemea mtu yeyote. Iwe ulimpigia kura, huwe hukumpigia kura, William Ruto ni rais wa Wakenya wote, na hivyo ndio kauli mbiu ambayo ametoa kwamba kauli mbiu zake tunapoelekea mbele katika hali ya kujenga taifa.
Na usawa ndio umoja
Yeye ndiye rais mteule, anaapishwa Ijumanne ijayo, na vijana kama hawa ambao wameshindwa na namna ya kurudi nyumbani hawana la kuogopa. Ita kama ulipiga kelele pale mtaani sana na kuringa na kujipiga kifua zaidi hata ya Atwoli, kujaribu kusema Azimio sisi ndio kusema, ODM sisi ndio kusema, mambo imeenda ndivyo sivyo. Wakenya walisema, toa sauti yao kwa debe, wakasema Azimio haiwezi, baba tumemkataa, tukaenda pale Supreme Court, tumekaa hivyo, tumetulia, tumetulia, tumengoja. Martha Koome ametangaza sasa ni kuchanganyikiwa, je ya kuenda nyumbani?
hapa.
Hakuna cha kuchanganyikiwa. Kijana, amka, tia bidii, acha kusubaa hapo, acha kukosa namna. Namna ni nyingi. Njia ya kwenu unaijua. Barabara si ya Kenya Kwanza, barabara ni ya Kenya, imejengwa na mali ya Kenya na ni barabara yetu sote. Kwa hivyo kama umepiga bluu kutoka chini mpaka juu na ndani yake kuna orange ama labda kuna red, hiyo isikushtue. Ruto ni rais wa Wakenya wote, na unapaswa kuelewa kwamba kama Ruto ametoka mahali ametoka akakuwa rais mara ya kwanza, hilo kando, akazuiliwa na serikali yote na amekuwa rais. Kijana, acha woga, acha kutia hofu, acha kuogopa kutembea. Tembea, kanyanga kubwa kubwa, elekea nyumbani. Kesho asubuhi amkia kuchapa kazi, wacha kutia uoga. Siasa zimeisha, hapo tumefika ni kuchapa kazi. Tukutane kazini mjamaa. Kijana, acha woga, enda nyumbani, amkia kesho, chapa kazi.